Juma Lokole amefungukia na kuweka wazi kila kitu huku akijibu maswali ya watu wengi sana waliokuwa wakijiuliza mbona kama Zari amewatenga hivi wale ndugu kutoka huku Bongo, na maanisha kwamba ni kama Zari aliitenga hii familia Diamond Platnumz kwa sababu Zari ndo alikuwa kama mwenyeji wao kule, lakini unaona kabisa sehemu ambayo waliifikia hii familia, apartment ambayo walifikia hapakuwa kwa Zari, yani ilikuwa ni sehemu tofauti na anayoishi Zari. Lakini katika siku zote ambazo tuliwaona wameishi kule South Africa hatukumuona Zari akijoin nao, ukiachana na ile siku ya party ambayo ilifanyika nyumbani kwa Zari, kwamba hakukuwa na budi kwa kuwa walienda kwa ajili ya hiyo sherehe, basi ilibidi waende nyumbani kwa Zari. Lakini maswali yalikuwa ni mengi sana kwamba mbona Zari ni kama amewatenga hivi, pengine hakupenda nyie wote mbebane eti crew crew kwenda. Unajua kuna wengine hawapendi ile watu wengi, na ukizingatia hawa ni wabongo alafu wale kule ni watu ambao wana maisha ya kizungu. Kwa yale mambo ya uswahili uswahili, sijui mambo ya Zari kule ndani kutolewa nje na ishu nyingine kama hizo, huenda Zari hakuwa akipenda ama hakupenda vile Diamond Platnumz kuchukua familia nzima karibia watu 12 13 wote kwenda eti kisa tu birthday ya mtoto. Kwa wengi walifikiria hiko kitendo cha Diamond kuchukua familia nzima kwenda South Africa Zari hakupenda, na ndio maana hatukumuona kuwa karibu na hii familia. Yani ile walivyoenda tulitegemea Zari angewapokea kama vile ambavyo alimpokea Diamond Platnumz kwa safari ile ya mara ya kwanza alivyoenda kushuti, lakini hata hii mara ya pili umeona namna ambavyo anawapokea. Yoyote yule atakaye kwenda kule South Africa basi anakuwa na walaki na kuwapokea vizuri. Sasa maswali yalikuwa ni mengi, kwa hiyo Juma Lokole amejaribu kutuweka wazi na kuzungumza kwa undani zaidi issue ilivyokuwa tangu wanaanza safari, maisha ya kule South Africa, engage yao na Zari na mambo mengine kama hayo. Mambo ni mazito kweli kweli. Ndio unaweza ukafikiria hiki, maana wabongo ni watu ambao wa kuhukumu sana kile ambacho wanakiona bila hata ya kuelewa kwa undani zaidi, unakuta mtu tayari ameshatoa hukumu. Na ndio maana hata Zari aliweza kutoa, anaandikaga viujumbe ambavyo ndani yake kuna kuwaga na ukweli ndani yake sometimes. Sometimes yani kuna ile watu wanakuwa yani wanakosoa kile ambacho hawakielewi. Kuna siku aliandika hivyo kwamba yani watu wana ile tabia ya kukosoa kile ambacho hawakielewi. Unakosoa tu wakati haujapata kujua kwamba ni kwa nini imeweza kutokea hivyo pengine, ama ni kwa nini imekuwa hivyo na mambo mengine kama hayo. Na ni kweli Zari si kwamba alikuwa karibu na hii familia. Na ngoja tu nikuambie kitu kimoja kwamba walipofikia hawa waliokuwa wameenda kule South Africa, akiwemo Mama Dangote, Queen Darling, Esma Platnumz na watoto wake wawili, akina Santos, akina Ricardo Momo, akina nani wote, nasikia alikuwepo hadi mpiga picha wa Zuchu na watu wengi sana waliokuwepo kule. Yani walipofikia sio nyumbani kwa Zari na wala sio karibu kihivyo. Kutoka pale mpaka kwa Zari wenyewe wanasema ni almost 2 hours, au lisali moja na nusu barabarani, kwa sababu wao walifikia Johannesburg kwenye apartment ambayo bila shaka ndo ya Diamond Platnumz, sijui ni vipi, lakini pia kule walikuwa na Diamond, sababu Diamond alionekana kwa Zari siku ambayo anaenda tu, siku nyingine zote Diamond alikuwa na ndugu zake na familia, na ndio maana hata mara tu baada ya kutoka kule Nairobi Kenya na mtoto wake usiku ule walienda moja kwa moja kule nyumbani kwa wale wakina Mama Dangote, unaelewa? Yani alimchukua Tiffah walivyotoka Nairobi, hawakuenda kwa Zari, walienda kule kusalimia ndugu wao na wakalala, ambapo kesho yake ndio ilikuwa siku ya party sasa na mambo mengine kama hayo. Na Juma Lokole anajaribu kutuambia kwamba hata wao pia walikuwa wanaweka vikao pale kumjadili Zari kwamba ni kwa nini hajapenda sisi tulivyokuja huku au ni nini, mbona hajaja kutuangalia, hajaja kutusabai, hajaja kutusalimia ndugu wa mume wakwe zake, kwa nini hajaja? Lakini Juma anasema kweli usichokijua siku zote unaweza ukahangaika kweli kutafuta majibu wakati njia ni rahisi sana. Juma anakuambia Zari usiku ule wa Tiffah aliyokuja pale na babake Zari naye aliweza kuja usiku ule. Sema tu walikuja late, wale wote walikuwa wamelala. Aliyemuona ni Queen Darling peke yake. Na Zari alipita kwenye vyumba vyote vile kuangalia kwamba walikuwa wamelala.
Na hakuweza kuwasumbua eti kuamsha eti nimekuja amkeni, for which purpose. Kwa hiyo akaangalia tu kwamba wako salama, then akarejea zake kule. Na Juma anajaribu kutuambia kwamba pia kitu kingine alichokiongeza ni kwamba Zari alikuwa anawajulia hali kila kukicha, lazima apige simu hata kama ni video call, awaambie jamani niko na shoot, niko nini. Kwa hiyo Zari alikuwa na ubize fulani hivi. Licha kwamba ilikuwa ni juma la shughuli, lakini alikumzuia yeye kufanya mambo yake binafsi. Alikuwa na shoot reality show. Yes, alikuwa na shoot reality show. Kwa hiyo alikuwa anashinda huko usiku, anarudi, anapata muda mchache sana wa kulala. Kwa hiyo mida ya mchana pia anakuwa hana muda, anakuwa hayupo available. Na ndio maana alikuwa anashindwa kwenda, lakini sio kwamba eti angeshindwa kwenda pale kushinda nao kufanya nini. Unajua Zari anavyompenda Mama Dangote. Lakini Juma anakuambia Zari ni mtu ambaye ana roho nzuri sana. Yaani ana roho nzuri kwa sababu kila kitu kwenye friji, kila tunachokula pale yuko radhi apike kule, akitume kwenye gari kutoka Pretoria mpaka Johannesburg, alete chakula ambacho kakipika yeye. Yaani kwamba mimi nawaletea chakula iko hapo kinakuja, mimi niko na shuti 1 2 3 ile siku ya sherehe tena ndo alikuwa busy mno. Zari alikuwa anasimamia mapambo mara nini, kwa hiyo akakosa muda kabisa mpaka wanaondoka wanasema Zari hakukanyaga pale ambapo walikuwa walifikia. Lakini Juma anakuambia tulielewa kwa sababu alikuwa anatoa excuse. So kwa wale wote ambao mlikuwa mnafikiria pengine Zari alikuwa hakupenda, yani hakuwa amependa hii familia yote kwenda kule na mambo mengine kama hayo, alipenda ugeni. Juma anakuambia Zari ni mtu mzuri sana, anapenda wageni na alihakikisha hatukai njaa hata kama yuko busy. Alihakikisha anapika chakula kwenye friji, kuna kila kitu na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo kila kitu kilienda poa, sema tu alikuwa busy. Lakini siku ya birthday waliweza kwenda kule na kufurahi pamoja na issue nyingine kama hizo. Kwa hiyo ndo mambo ambayo najaribu kutuambia Juma. Lakini pia kwa wale ambao wote walikuwa wanahisi kwamba Zari ni mtu ambaye ana fake life, Juma alienda kututhibitishia. Bana, huenda Juma ni mara ya kwanza kufika pale kwa Zari. Kwa alihakikisha kila kitu anakichungulia kwamba zile picha Zari alivyo anavyotupostia, mambo yake nyumbani, magari yale, Zari 1 2 3 4 yote yapo kweli ama ni nini? Na kweli Juma anatuambia zote gari zipo. Kasoro ile Range Rover ndio sasa hivi anaitumia yule mtoto wake mkubwa Pinto yule, naye sasa hivi anatembelea ama anaitumia gari ya mama yake ile Range Rover. Kwa hiyo hata siku wanaenda pale kwenye party Pinto hakuwepo, alikuwa ametoka na ile gari. Lakini zile zote tunazoziona zile Benzi sijui nini, zote zile ni kweli za Zari, zilikuwa pale kwenye compound yake zimepaki jumba la kifahari. Na Zari wa sasa hivi sio Zari wa kipindi kile alivyokuja kipindi cha corona, ilikuwa ni mwaka gani, alikuwa kanenepeana bana, yani kanenepeana mpaka watu wakasema da, kweli Zari ana fake. Tukimwona kwenye picha ni mtamu mcharo, lakini live ona alivyonenepa, japo alituambia ni kipindi cha corona, kwa analala tu, anaamka anafungua friji, hakuna chochote anachokifanya, yani na issue nyingine kama hizo. Lakini anatuambia sasa hivi Zari anadiriki kumuita binti na sio mama, kutokana na appearance yake kunoga, amezidi kuwa mdogo mdogo mzuri, na plus tabia yake nzuri aliyokuwa nayo, anachangamkia watu, anapenda watu. Hata ndugu alivyoenda kule pia aliwafurahia, sema tu hakuweza kuengage nao ama hakuweza kwenda kule nyumbani kukaa nao pamoja, kwa sababu ilikuwa ni kipindi ambacho ni ana kazi ya kushoot, alikuwa anarudi late, alafu sio karibu kihivyo, yani Johannesburg na Pretoria walipokuwa Zari ni parefu, kwa hiyo ina take time na mambo mengine kama hayo. Anyway, hebu achilia comment yako kwa ambao ulikuwa unafikiria kwamba Zari amewagaya ama Zari amewacha makusudi ama hakupenda.